Mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, ninapenda kukukaribisha katika kipindi kingine, na kipindi cha leo tunaenda kuangazia mambo muhimu sana. Kuna makosa ambayo kama kiongozi hutakiwi kuyafanya kabisa, na naposema kiongozi namaanisha kwamba ni wewe ambaye unafikiria baadaye uweze kuwa na kampuni yako, biashara yako, taasisi yako, ama ni kiongozi ambaye uko kwenye level tofauti tofauti katika taasisi. Unaweza ukawa ni manager, unaweza ukawa ni director ama CEO. Kuna makosa ambayo hutakiwi kuyafanya kabisa katika taasisi. Taasisi yoyote inayoishi ni taasisi ambayo inahitaji kuwa na malengo, inahitaji kuwa na focus na inatakiwa kuishi leo, kesho na siku zijazo. Sasa kazi yangu leo nataka nikupeleke kwenye kuwa na uwezo ama tutaenda kuona jinsi tunavyoijenga taasisi. Tunaenda kuona jinsi tunavyojenga taasisi. Sasa tunaposema kwamba tunaenda kuijenga taasisi, maana yake ni kwamba kitu cha kwanza cha kukizingatia kwenye taasisi yoyote ile ambayo wewe unaenda kuiunda ama unafikiria kuiunda, kuna kitu kinaitwa foundational statements au foundational frameworks au foundational governance frameworks, kwamba ni mfumo wa kiutawala wa taasisi. Ukishakuwa na mfumo wa kiutawala wa taasisi, tayari taasisi umeshaitengeneza, na hiyo taasisi itakuwa na misingi imara. Taasisi yoyote ambayo haina foundational statement, haina mfumo wa kiuongozi ama mfumo wa utawala wa kiuongozi wa taasisi, hiyo taasisi tuna mashaka na sustainability yake, kwamba kama ni taasisi ambayo ama ni biashara tunayoitegemea leo, kesho na siku zijazo. Sasa hivi vitu ni muhimu sana kwa sababu vinakusaidia kutengeneza taasisi ambayo ni imara na yenye kutegemewa. Sasa kama kiongozi nifuatilie kwa makini sana. Katika vipindi vya huko nyuma tuliwahi kuzungumzia haya masuala ya dira, dhima na vitu kama hivi. Sasa nataka tuende kuviangalia kwa pamoja ni nini. Dira, dhima, maadili msingi ama core values, alafu code of ethics and conduct ama kanuni za kimaadili na mienendo. Hivi vitu kwa pamoja kitaalamu vinaitwa, ndo hivyo vinavyoitwa foundational statements of an organization, ama tunasema ni mfumo wa kiuongozi wa taasisi. Kwa kama nilivyosema kabla kwamba wewe unapounda taasisi unatakiwa kuzingatia vitu gani? Unapounda taasisi ama kiongozi katika taasisi unapaswa kuzingatia ule mfumo kwanza wa kiutawala kwenye taasisi. Ukisha kuwa nao huo, ndio unakuja vitu vingine. Sasa unaweka mpango mkakati, unakuja unazungumzia kuweka action plans za kila mwaka, unavunja ndani ya muda mfupi mfupi, unaweka malengo ya muda na muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Hivyo vyote hivyo tutakuja kuviangalia, lakini kwanza tuiunde taasisi. Sasa tunaundaje taasisi? Kitu cha kwanza kwenye taasisi ni wazo ama ni vision ama ni maono. Taasisi yoyote haiwezi kuibuka tu kama uyoga. Angalia mabenki, angalia hizi taasisi za fedha, angalia taasisi za kijamii, community based organizations, angalia NGO, non government organizations, angalia hata taasisi za umma. Ni lazima taasisi yoyote ile iwe na dira, na siku hizi tunaita iwe na dira ya kimkakati, strategic vision. Sasa dira niliwahi kukufafanulia na tutasema kwa ufupi kwamba dira ni maono ambayo taasisi inatarajia kuyapata siku za usoni. Kwamba taasisi ama viongozi wanaishi leo, lakini wanaona miaka ijayo Taasisi itakavyokuwa hivi leo. Yaani tunazungumzia kwamba kama huu ni mwaka wa 2025, lakini kiongozi anaiona taasisi mwaka 2050 ama mwaka 2070, kwamba wakati huo mienendo katika taasisi itakuwaje, anaona leo hii. You put a vision which is a long term one. Ni kitu ambacho kinaweza kikabadilishwa, lakini tunatarajia kwamba kama kimefanywa vizuri kitakuwa ni kitu ambacho kitawapeleka watu kwa muda mrefu sana. Hiyo ni vision. Huo ni msingi wa kwanza kwenye taasisi. Msingi wa pili kwenye taasisi ni DHIMA. DHIMA ni nini? DHIMA ni yale mambo yote ambayo taasisi inayafanya sasa hivi ili kuelekea kwenda kufikia ile ndoto ama vision ambayo taasisi imejiwekea. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kuwa na watu wenye uzoefu, kuwa na watu waadilifu, kuwa na watu wenye ujuzi, kuwekeza katika teknolojia nzuri ya kisasa. Yale mambo yote ambayo taasisi inayafanya kwa sasa hivi yanayolenga kwenda kuikamilisha vision, hayo ndiyo tunaita ni DHIMA, ama kwa maana nyingine tunaita mission. Huo ni msingi wa pili katika taasisi ambayo wewe kama kiongozi unapaswa kuzingatia kuhakikisha kwamba uko imara katika taasisi. Msingi wa tatu ni maadili msingi ama tunaita the core values. Na hizi core values ama haya maadili msingi tumesema kwamba ni zile set of beliefs, yani ni kama ni mfumo wa kama imani hivi kwamba taasisi hii inaamini katika nini na hii taasisi itaamini katika vitu gani, itakuwa na kacha ama na utamaduni wa aina gani. Kwa hiyo zile core values zinatengeneza ule mfumo wa kiutamaduni ambao ile taasisi itakuwa nao. Ndio maana unaweza ukaona kwamba kuna baadhi ya taasisi yani zinajulikana tu kwenye jamii zetu kwamba taasisi fulani yenyewe iko vizuri sana katika mambo haya, na hata mfanyakazi wakati mwingine akionekana nje au mahali fulani, wanaweza wakaanza kusema huyu bwana anaweza akawa anafanya kazi taasisi fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile core values zilivyotengenezwa zimetengeneza aina ya kacha ambayo inakubalika ndani ya taasisi. Inaweza ikawa ni masuala ya uadilifu, inaweza ikawa ni focus kwenye huduma kwa wateja, customer oriented organization, inaweza ikawa ni masuala ya uwazi, inaweza ikawa ni masuala ya innovation ama ubunifu katika taasisi, inaweza ikawa ni imani katika kufanya kazi kwa pamoja kama timu ama teamwork. Hayo yote ndio yale tunayoita the core values. Ni kama mfumo wa kiimani ama utamaduni ambao taasisi inauamini. Yako mambo mengi, lakini yanachukuliwa machache na taasisi inasimama katika hayo. Kitu cha kuzingatia ni hiki: maadili msingi yanapaswa kuzingatia kwamba vision ya taasisi ni nini, DHIMA ya taasisi ni nini, ili vyote kwa pamoja vinapowekwa sasa misingi ya kimaadili iweze kusaidia taasisi kwenda kufikia zile ndoto ama vision ambayo imejiwekea. Kitu cha nne, na hivyo tutakuwa tunakamilisha kwa pamoja, tunasema ni code of ethics and conduct ama ni kanuni za kimaadili na mienendo. Sasa kanuni za kimaadili na mienendo maana yake ni ule mfumo wa viwango vinavyowekwa vya kitaasisi ama kanuni za kimaadili za kitaasisi zinazowasaidia wafanyakazi kuwa na aina fulani ya tabia inayotegemewa ndani ya taasisi. Kwa hiyo huu ni msingi wa nne ambao tunaujenga katika taasisi yetu ama tunaweka katika taasisi yetu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwenye Code of Ethics and Conduct, Code of Ethics kwa maana ya kanuni za kimaadili zinaweka vitu ambavyo ni sahihi na vitu ambavyo sio sahihi kwenye taasisi. Lakini kwenye tabia za kimienendo ama kanuni za kimienendo vinashuka chini, vinakuja kuonyesha kwamba kipi kinachokubalika na ni kitu gani ambacho hakikubaliki katika taasisi. Kwa hiyo taasisi katika mienendo yake na katika ethics zake, tunasema ethical conduct, maana yake ni kwamba zinaweza kusema kwamba tunaamini katika taasisi yetu itakuwa ni taasisi ya ukweli ama taasisi ya uwazi ama taasisi ambayo inaamini katika uadilifu. Hayo ni masuala ambayo tunasema ni masuala ambayo taasisi inaonyesha yapi yanayo What is right and what is wrong. Lakini ukienda sasa kwenye mienendo, ndo maana utaona kwamba kuna baadhi ya mahali utapita wanakwambia taasisi nasema mavazi ya aina hii hayakubaliki, wafanyakazi hawaruhusiwi kuja ofisini wakiwa wametumia vileo ama wakiwa na vifaa vya ncha kali kama silaha na vitu kama hivyo. Lakini vile vile utagundua kwamba pia hizi mienendo ama hivi vitu vyote vya Code of Ethics and Conduct vinasaidia wafanyakazi kwenye taasisi kuwa na aina fulani ya tabia ambazo zinategemewa kutendwa na watumishi katika taasisi hiyo. Kwa hiyo ili kuwa na taasisi imara, tumesema tunaijenga katika misingi mikuu minne. Tumesema tuna vision ambayo ni dira, ni dhima, alafu tunakuwa na maadili msingi, the core values, alafu tunakuwa na kanuni za kimaadili na mienendo ama tunaita the ethical conduct ama code of ethics and conduct. Kwa hiyo ukishakuwa na hivi vitu vinne tayari umetengeneza ule mfumo wa utawala unaokubalika wa kitaasisi kitaalamu. Na hii nataka nikugarantii kwamba kama unataka a sustainable organization, kama unataka taasisi himilivu itakayo kuwepo kwa muda mrefu, ni lazima uweze kuzingatia kuweka muundo wa kiutawala ambao utakuwa ni mahiri, imara, lakini pia uweze kuheshimiwa. Kama tukiwa na viongozi ambao ni waadilifu katika taasisi, wakaweza kusimama katika hizo nguzo nne, basi hayo mambo mengine yote yatakuwa yanaweza kwenda vizuri. Kwa sababu kwa mfano unaweza ukawa unasema kwamba moja ya kanuni msingi yetu ya kitaasisi ni fairness ama ni haki sawa kwa wote. Alafu kule kwenye conduct sasa wanaenda kuonyesha haki sawa kwa wote itamaanisha nini? Labda katika ajira vigezo vitakuwa ni favorable kwa watu wote. Kwa hiyo ukishaona kwa mfano taasisi inakuwa na vigezo ambavyo vinabagua watu, kwa hiyo maana yake ile fairness inakuwa haipo. Kwa hivi napenda kuhitimisha kwa kusema kwamba ili uweze kujenga taasisi imara, taasisi ambayo itakuwa na maisha marefu katika jamii, taasisi ambayo itaheshimika, ni lazima kwanza uweke muundo wa utawala vizuri kwa kuzingatia hayo mambo manne ambayo nimekuambia. Na kutarajia kama kiongozi imara, na kutarajia kama kiongozi shupavu, whether leo au kesho, na Mungu akusaidie ili uweze kutimiza ndoto zako na ndoto za taasisi yako. Asante na Mungu akubariki.